Nilikuwa naomba kuweka hili jambo vizuri, na wakati nasemea hili sijui kwamba hawa ndugu wao wamegombania nini au wanashindania nini. Na sitaki kuingilia marumbano yao au changamoto zao ambazo wao wanazipitia, lakini mimi ninachotaka kuweka sawa ni hiki kisa cha habari ya Rebeka.
Nataka nimwambie huyu bwana huyu ambaye umeniwashia klipu yake, huyu mzee wa magesigesi huyu, tugeuze shilingi upande wa pili. Mimi nina Biblia ya Kiarabu nyumbani kwangu, nasoma soma wakati mwingine kutaka kujua wenzetu nao wakoje. Niliwahi kusoma katika Biblia yako kisa cha Rebeka, aliolewa na nabii anaitwa Isihaka au wanamuita Isaac. Alikuwa na umri gani? Hebu nikumbushe.
Umri wa miaka 3, na hiyo inatoka katika kitabu cha Mwanzo 25:20.
Biblia hiyo inasemaje?
Inasema Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtwaa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Padan Aramu, ndugu wa Labani Mshamu, kuwa mke wake.
Ndio. Ndio. Nakumbuka kuna kipengele kinasema kwamba wakati Rebeka anazaliwa Isaac alikuwa ana miaka 37.
Hii ipo katika ufafanuzi wa hii Biblia kwenye maelezo, ukisoma kwenye kwa Seder Olam Rabbah pamoja na kitabu cha Rashi ndio inafafanua kuwa Isaka alipofungiwa katika dhabahu akiwa na miaka 37 kama tulivyoona katika Mwanzo 25:20. Yani Isaka akiwa na umri wa miaka 37, Rebeka ndo akazaliwa. Kwa hiyo Isaka
Isiaka akiwa ana umri wa miaka 37, Bi Rebeka ndo kafanya nini?
akazaliwa.
Akazaliwa. Isiaka alipofika miaka 40 akafanyaje?
Akamuoa Rebeka.
Rebeka. Sasa Isiaka maana yake kamuoa Rebeka akiwa Rebeka ana umri gani?
Ana umri wa miaka 3.
3. Wewe unashangaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuoa Bibi Aisha akiwa na miaka 6. Sasa nakuuliza, miaka 3 na miaka 6, yupi mdogo sana?
Wa miaka 3.
Kwa mitatu bado ananyonya wengine.
Kawaida mtoto wa miaka 3 kwanza hawezi kuolewa, na kitu cha pili, kwa sifa za mtoto wa miaka 3 hawezi kubeba mtungi. Na kitu kingine, mtoto wa miaka 3 hawezi kumpa majibu mtu mzima sawasawa na vile anavyomuuliza. Lakini jambo lingine ni kwamba mtoto wa miaka 3 hawezi kuitwa binti, ataitwa mtoto. Na tunapokisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 24, nitakuwekea hapo mistari utaiona. Kile kitabu kinasema yule mtumishi wa Ibrahimu aliondoka akaenda mpaka ile nchi ambayo alikuwa ametokea Sara, na alipofika kule ikabidi amchukulie mtoto wa Ibrahimu mwanamke. Lakini huyu mtu anatanguliza maombi mbele za Mungu ili kusudi Mungu amfanikishe katika kila kitu ambacho kitaendelea. Kwa hiyo Biblia inasema ulipofika muda fulani, huyu binti akatoka nyumbani kama kawaida ya wanawake kuja kuteka maji. Ilikuwa jioni jioni. Sasa kwa sababu ni jioni, huyu binti anapofika, huyu ndugu anamwambia, ninaomba uteke maji unyweshe kondo, kama utaweza ngamia wangu na nini na nini. Mazungumzo nitayaweka hapo kulingana na maelezo ya kibiblia ili uone kwamba hakuolewa akiwa na miaka 3. Lakini pia baada ya hayo yote, huyu binti anaondoka na huyu mgeni wake ambaye tungemuita Kiswahili, katika Kiswahili cha leo tungemuita alikuwa mshenga. Anaondoka naye mpaka nyumbani kwa wazazi wake. Na huyu mshenga anapofika kwa wazazi wa binti, anaeleza yale yote ambayo aliyaweka mbele za Mungu na vile Mungu alivyoyathibitisha kumhakikishia kwamba huyu binti anayezungumza naye ndiye sahihi au ndiyo mtu halisi au ndiye mtu husika wa kile alichokuwa anakitarajia kutoka kwa Mungu. Sasa hatima ya mwisho kabisa, unaona huyu binti anaulizwa baada ya mazungumzo hayo yote, Unaona huyu binti anaulizwa, je, utakwenda na mtu huyu? Utakwenda na mtu huyu? Huyu binti akathibitisha akasema, ndiyo, nitakwenda na mtu huyu. Sasa kama huyu binti angelikuwa ni mtu ambaye ameolewa au anachukuliwa akiwa na miaka 3, asingethibitisha kama anataka kwenda na huyo mtu ambaye alikuwa ndio mshenga. Lakini kitu kingine kinasema huyu Rebeka wakati anaenda kuolewa alipanda mmoja ya wale ngamia ambao yule mshenga alikuja nao, ambaye alikuwa ni mtumwa wa Ibrahimu au mtumwa wa bwana wake. Lakini inasema alipokaribiana na Isaka, alipomuona kwa mbali, yule mwanamke akateremka juu ya ile ngamia kwenda kumlaki mume wake. Kwa hiyo kama Rebeka angelikuwa ni mtoto wa miaka 3, asingetambua kwanza huyu ni mume wake, lakini asingelikuwa ni mtu mwenye ufahamu wa kujua kwamba sasa nashuka kwenda kumpokea mume wangu au naenda kukutana na mume wangu. Lakini kwa sababu alikuwa ni binti ambaye ni mwenye maamuzi yake, alikuwa anajua kila anachokifanya na kwa nini ameamua kufanya hivyo, ndio maana unaona anashuka kwenye ile ngamia anaenda kumlaki mume wake, japo mume wake naye alikuwa amekuja kumlaki pia mke wake. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tu hili jambo lieleweke vizuri. Hawa ndugu najua wanaweza kuwa wanashindania mambo ya kiimani, na mimi nisingependa kushauri kwamba watu tushindanie mambo ya kiimani na nini, kwa sababu vitabu vinapokuwa walioviandika au wakati vitabu vinaandikwa walikuwa na makusudi mazuri, lakini wakati mwingine sisi tunapotafasiri zile tafasiri za kibiblia au za vitabu vitakatifu, wakati mwingine tunanukuu vibaya, na tunapoyanukuu vibaya wakati mwingine inaleta maana mbaya. Sasa Rebeka kiukweli hakuwa ni mtoto wa miaka 3 kwa mujibu wa Biblia, na hakuwa ni mtoto mdogo kama hawa ndugu wanachosema, bali alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na maamuzi yake, na ndiyo maana alihusishwa kwenye maamuzi hayo ili kusudi aweze kutekeleza kile ambacho kilikuwa ni agizo la Mungu. Na kwa kusema hayo niseme Mungu awabariki, lakini mimi sina mashindano ya kiimani. Narudia tena kusema sina mashindano ya kiimani, nimeliweka hili ili kuliweka sawa, ili hata hawa ndugu ambao wanasema kwamba Rebeka aliolewa akiwa na miaka 3, kama walikuwa wana mahali ambapo hawakupata hivi vifungu sawasawa, waelewe kwamba Rebeka hakuolewa akiwa na miaka 3. Na siingilii tena, narudia kusema siingilii tena changamoto zao wao na mtumishi huyu, bali mimi naliweka sawa tu hili ambalo wao wamesema kwamba Rebeka aliolewa akiwa na miaka 3. Si kweli kwamba Rebeka aliolewa akiwa na miaka 3, na Mungu awabariki.